Jambo la tatu ni kuhusu afya za baadhi ya viongozi wetu. Jana tuliwaambia kwamba, na nyie mlisoma kwenye mitandao kwamba katibu mkuu na makamu mwenyekiti, ilivyoandikwa jana, iliandikwa kwamba wamepigwa sana. Na sisi tukawaambia jana, na sisi tumesoma kama nyie, kwa sababu mpaka jana tunaongea hapa tuliwaambia tulikuwa hatujawaona. Mawakili wetu, viongozi wetu walienda kila mahali tulikoambiwa kwamba wamepelekwa, hawakuwa wamewapata, na polisi hawakushirikiana kuhakikisha kwamba wamewaona. Kwa na sisi tulitoa taarifa hapa kwa kuzingatia maandiko ya kwenye mitandao. Lakini leo imethibitika kwamba katibu mkuu na mwenyekiti wa kanda ya Nyasa Joseph Mbilinyi walipigwa sana wakati wa kukamatwa. Muangalie vizuri, hawa viongozi hawakukutwa wanatenda jinai yoyote. Walikutwa kwenye ofisi za kanda ya Nyasa Mbeya. Lakini kilichotokea ni hiki: walianza kumkamata makamu mwenyekiti bara kwa kumburuza na kumrusha kwenye gari. Katibu mkuu alienda kuona kwa nini wanamburuza makamu. Kamanda wa polisi ambaye ni kamanda wa operesheni na mafunzo akamuita katibu mkuu. Katibu mkuu akaenda. Alipoenda akamnyang'anya miwani yake, akaivunja mbele ya polisi. Kuivunja ile miwani ilikuwa ni ishara kwa polisi kwamba piga huyu. Polisi wakaanza kumpiga. Walitangulia kumpiga Sugu Joseph Mbilinyi, mwenyekiti wa kanda ya Nyasa, wamempiga katibu mkuu, wakawarusha kwenye magari, wakawasafirisha kuwapeleka walikojua wao. Hali ya afya zao, wamefika leo asubuhi Dar es Salaam, wameachiwa hiyo saa 1, kila mtu aliletwa kwa gari lake, wameachiwa leo saa 1, wamekwenda hospitali. Kesho viongozi wakuu tutakutana hapa, tutajadiliana kesho kutwa kwa kadiri tunavyokubaliana. Kesho viongozi hawa wakuu wote watafanya mkutano na waandishi wa habari kuwaeleza kilichotokea na kuwaeleza ni nini sasa kinafuata. Sisi leo tumewaita tuwaeleze kutokea jana mpaka leo nini kimejiri. Kwa kesho tukikaa viongozi wakuu tukashauriana. Baada ya hapo viongozi wakuu watafanya mkutano na nyie kuwaeleza Watanzania ni nini kilitokea na sisi kama chama ni hatua gani tunachukua baada ya pale. Kwa hiyo hilo afya za viongozi mtajua siku hiyo, kwa sababu leo wameenda hospitali na sisi tangu wameenda hospitali hatujawa nao, hatujui vipimo vinasema nini. Na simu zao hawana, kwa sababu simu zao bado ziko polisi. Hawana simu. Kwa kuwaona ni mpaka uwafuate walipo ndio unaweza kuwaona. Sasa iko namna hiyo.